Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Leo tunaendelea na Quran al-Karim. Tumesema lengo letu ni kumtukuza Allah subhana na kumrespect, kumpa Allah heshima yake na kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tulipitia aya Allah aliposema subhanahu wa ta'ala: wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamara rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Leo tunaendelea na tumesema khitab Allah subhanahu anazungumza na nani? Mayahud na Manasara, Jewish na Wakristo, Christian. Tukasema Christian na Mayahudi, Wakristo na Mayahudi wapo karibu mno, wapo karibu zaidi na nani? Na muluk na politicians, wanasiasa, watu ambao wanaendesha politics za dunia. Umeeleweka? Kuanzia Suratul Fatiha mwanzo wa Qur'an al-Karim mpaka hapa tulipofikia aya 26, Allah subhana anazungumza na nani? Na muluk albilad, muluk al-ard, wafalme wanao control na wanaofanya nini? Wanaomiliki dunia. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah amejitangaza yeye kuwa Rabbul Alamin, yeye ndiyo Maliki Yaumiddin, yeye ndiyo mfalme. Kwa hiyo maadamu kitabu kimeanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Qur'ani imeanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, yeye ndio mwenye nguvu, mpole, maliki yaumiddin, na yeye ndio king wa siku ya mwisho. Fabitali lazima atazungumza na wanaodai kuwa wafalme, wanaodai wao ndio watawala wa dunia. Umenifahamu? Tukatoa mifano, wanaingia Israel, wanaingia Marekani, wanaingia China, wanaingia Russia. Mifano, haula wildanu shabab, ni vijana, hawana ufalme isipokuwa wanadai muluk, wanadai ufalme. Allah amesema biyadihi malakutu kulli shay, biyadihi malakuti kulli shay, ufalme wote upo kwenye mikono yake. Imeeleweka? Leo tunaendelea, inna Allaha la yastahi, Allah subhana hamuonei mtu haya. Allah subhana hamuonei mtu haya, hamuonei mtu aib, kwamba hapa naogopa aibu. Allah yeye ni mali, yeye ni mfalme, hawezi kumwonea mtu nini aibu. Angalia, anasema hivi, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathala. Zipo hizi aya zinajirudia. Kuna muda mwingine anasema inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Allah kwenye haki wa haonei haya aibu kitu chochote kile. Kwenye kuongea haki, ukweli, wa amuogopi mtu na hakionei kitu aibu, hakionei kitu haya. Anazungumza kwa ajili ya kutetea nini? Alhaq, kwa ajili ya kutetea haki. Aya ya 26 kwenye Qur'an al-Karim, baada ya sura ya kwanza, sura ya pili, anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah haoni haya, haogopi kupiga mifano. Umenifahamu? Akasema hivi ma ba'udha, mfano hata wa mbu. Mbu ni kitu kidogo, si ndio? Lakini Allah anapotaka kupiga mfano hata wa ba'udha, hata wa mbu, haogopi, haoni haya. Sababu ya maneno haya, Mayahudi na Manasara waliingilia hili jambo, wakasema hatuwezi kumwamini Allah ambaye anapiga mifano ya vitu vidogo vidogo. Yaani walitaka Allah akiwazungumzisha, anapotaka kuizungumzisha dunia azungumzishe kutoa mifano ya vitu vikubwa. Mfano vitu vikubwa kwa wao ni nini? Kama umeelewa jana, vitu vikubwa kwa Mayahudi na Manasara na wafalme wa ardhi, hawa wanasiasa wote, mapresident,
Yani wao ndio waiongozi ama
waongoze dunia. Jambo kubwa kwa wao nuclear,
ni mabomu,
marocket. Yani kama Allah angeizungumzisha duniani kwa kutengeneza rocket kwenda kwenye sayari ya Mars, Jupiter na sehemu nyingine, wangeamini, wangemwamini Allah. Lakini Allah anatoa mifano ya ankabuti ya akhi, dhubab, anatoa mfano wa baqara, fil, suratul fil, suratul baqara, suratul namli. Amesema hatuwezi kumwamini Allah, anatoa mifano la yaliqu bil uluhiyya, mifano ambayo kwamba haifanani na ule uungu.
Mungu lazima azungumze vitu vikubwa, ndiyo lengo lao. Ndio Allah akawajibu akasema, inna Allaha la yastahi, hamuonei mtu haya kwa sababu mmesema hivyo, kwa maana mimi nione haya nibadilishe. Allah abadilishe, azungumze nuclear rocket kwenda nje ya dunia, kutengeneza treni ya umeme itakayokwenda kilomita 1000 kwa masaa 2 au lisali moja, kilomita 300 kwa sekunde. Hawezi kuzungumza vitu kama hivyo. Umenifahamu? Sasa tunataka tuchambue, tueleze, yani tujifunze kupitia Qur'anul Karim anaposema Suratul Baqara, ايش maana? Je, anakusudia Baqara kwa sababu ya Baqara, kwa sababu Bani Israili kwamba idhbahu Baqara, au kuna vitu huwa anavikusudia?
Nini maana Bakara?
Baqara ng'ombe, Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Hii ndio inawachanganya Wakristo na Mayahudi. Yaani Waislamu mmekaa miaka yote mnatoa sura ya ng'ombe. Sasa sura ndio nini sura ya ng'ombe? Yaani hiyo sura ya ng'ombe limekuwaje kuwaje? Sura ya tembo. Mnakwenda msikitini kusoma sura ya tembo, alafu Wahindi wakimwabudu tembo mnawalaumu wanaabudu tembo, wakati nyinyi wenyewe Waislamu mnakwenda msikitini mnasema Allahu Akbar, mnasoma sura ya tembo. Wanawaona Waislamu bado wapo wajinga, bado wapo nyuma. Imeeleweka nini maana Surat al-Fil? Suratul Fil, Suratul Naml, sura ya nyuki ya namli, mdudu chungu sisimizi wakubwa wale. Suratul Nahli, sura ya nyuki. Ya akhi, zina maana. Tunataka tufafanue, tueleze kwa kadiri ya uwezo wetu pale Allah alipofanya nini, alipotuwezesha, alipotujalia. Simeeleweka? Sikiliza, amesema hivi, fama fawqaha, hata kama ikitokea kuna mdudu ni mdogo kuliko nyuki, yani nyuki mwenyewe ni mkubwa. Fama fawqaha, ikitokea kuna mdudu mkubwa kuliko nyuki, basi Allah haoni haya kupigia mfano kitakachokuwa kikubwa zaidi ya nyuki. Nyuki afa sio nyuki, baudha, mbu. Amesema hivi, inna Allaha la yastahi an yadriba mathala ma ba'udatan, Allah haoni haya, haogopi, haonei chochote haya eti aache kupigia mfano watu menfahamu kwa kuwaogopa watu. Mmefahamu? Na kila siku tunazungumza, Allah anapotupigia mifano anatupigia mifano ya vitu vidogo vidogo ambavyo tunafanya nini, ni rahisi kuvielewa. Angesema atumie lugha ya kimungu, yale mafumbo ya kimungu ayatumie, tusingeweza kumwelewa ya akhi, kwa sababu kuna vitu hatuvioni. Amesema wayakhluqu ma la ta'lamun, anatengeneza msivyovijua. Je, akisema atuzungumzishe na vitu tusivyovijua, viumbe ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho, tungemwelewa. Lakini anatuzungumzisha, anatupigia mifano ya vitu tunavyovijua. Imeeleweka? Sikiliza, amesema atapiga mfano wa nyuki, wama fama fawqaha, hata kama kuna mdudu zaidi ya sio nyuki, nani, mbu, baudha, mbu, hata kama kuna mdudu ni mdogo kuliko nini, yani mbu ni mkubwa fauqa. Sasa kuna mdudu ni mdogo zaidi ya nini, zaidi ya nyuki. Allah atapiga mfano, akasema hivi kwenye mifano ambayo Allah anapiga, fa amma alladhina amanu, wale waliomwamini Allah subhana, fayalamuna, watafahamu mifano hiyo. Waliomwamini Allah, mimi na wewe na wengine, watafahamu makusudio. Fayalamuna annahu alhaq, watafahamu hii mifano. Allah ametoa mfano wa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe, Suratul Nahl, sura ya nyuki, Suratul Naml, sura ya mdudu chungu sisimizi wale wadogo wakubwa, min Suratul Fil, sura ya nani, ya tembo, umenifahamu, na sura zinginezo. Almu'minun, waamini, walioamini, waliomkubali Allah watafahamu, watajua. Ikiwa wamemwamini Allah hawamjui na hawajamuona, watashindwa kuamini maneno ya Allah aliposema chinjeni ng'ombe. Simeeleweka? Angalia,
Msile pig.
Imeeleweka? Angalia, fayalamuna, watafahamu annahu alhaq, kwamba mifano hii ni kweli, min rabbina, kutoka kwa Allah. Allah amekusudia na amemaanisha. Imeeleweka? Wa amma alladhina kafaru, waliomkataa Allah, fayaquluna, watasema hivi, madha arada Allahu bihadha mathala, ay Kaifa yaliqu bikalami llah an yadriba amthala saghira, vipi Allah anayedai uungu anapiga mifano ya vitu vidogo vidogo? Ai, madha arada Allah, anakusudia nini kupiga mifano ya vitu vidogo vidogo? Mbu, ng'ombe, tembo, namli, mdudu chungu, nahli, nyuki. Imeeleweka? Angalia, angalia ya akhi, yudhillu bihi kathira, mifano hii hii wanaosema midogo ndio wanapotea wengi, Allah anawacha wapotee wengi. Wayahdi bihi kathira, na Allah anawavuta kwenye mwongozo, kwa maana anawapa watu wanufaike kupitia Qur'an. Tumesema alhadiyu ni chochote ambacho kinamsaidia mtu, ni maana yake hada hadi, mpaka zawadi mtu inaitwa hadia. Simeeleweka eh? Kwa sababu zawadi ni kitu ambacho kinakwenda kumsaidia mtu. Imeeleweka? Angalia, wama yudhillu bihi illa alfasiqin, mifano hii ambayo Allah subhanahu anapiga haiwaachi ipotee isipokuwa inawaacha wapotee alfasiqun, alfasiqin, watu wenye tabia mbaya. Mfano, nakupa mfano. Angalia Allah subhana aliposema kwenye suratul Mudaththir, maneno kama haya amesema, anasema hivi. Angalia, siku moja Mtume Muhammad alikuwa anasoma Qur'anul Karim na takriban nakumbuka alikuwa Mughira, alikuwa Walid bin Mughira, naam, alikuwa Walid bin Mughira, alikuwa anamsikiliza Qur'ani Mtume Muhammad anavyosoma, si ndio? Kipindi anasoma Walid bin Mughira akasema hivi, in hadha illa sihrun yu'thar, maneno ambayo Qur'an Muhammad anatamka anayosoma ni sihrun yu'thar, ni uchawi ambao ukisikiliza unaathiri, yani automatical. Unaposoma Qur'anul Karim kifua cha mtu kinalainika. Hata Mkristo, chukua Mkristo awe amekaa tu anasijui kama wewe unasoma soma Mkristo wala sio asijue chochote, akajikuta anasikiliza yale maneno, automatically inaathiri. Walid bin Mughira, Allah amemnukuu Walid bin Mughira amesema, in hadha illa sihrun, haya maneno ni uchawi, yu'thar, yana affect kifua cha mtu. Imeeleweka? In hadha illa qawlu albashar, akasema haya sio maneno kama Muhammad anavyodai, haya maneno ya watu wa saikolojia, maneno ya mtu. Kuna mtaalamu kamwandikia Muhammad, si ndio? Allah akasema sauslihi saqar. Walid bin Mughira ataingizwa wapi? Motoni. Wama adraka ma saqar, kitu gani Muhammad kitakachokujulisha adhabu za moto wa saqar? Umenifahamu? Allah akafafanua akasema hivi, moto wa saqar la tubqi wala tadhar, wenyewe unapochoma unapounguza haubakishi ngozi. Umenifahamu? Unakula kila kitu. Imeeleweka? La tubqi, haubakishi, wala tadhar, na wala hauachi chochote. Imeeleweka? Lawahatun lilbashar, wenyewe unakwangua, unafuta ngozi ya binadamu, yani kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqa aladhab. Allah amesema kila wanapoiva tunawapa ngozi nyingine wazidi kuungua, si ndio? Angalia, kisha Allah akasema ndani ya moto wa Saqar alaiha 19, kuna malaika kumi na ngapi? 19. Wakasema, wakamwambia Muhammad Quraish Maka, yani dunia nzima watu wote tuingizwe motoni tukaadhibiwe na malaika 19. Wakawa wanacheka, ah, Muhammad muongo, Muhammad kaishiwa mbili. Yani mfano watu wa ekolojia leo wanasema duniani tupo bilioni ngapi? Bilioni 117, si ndio? Je, bilioni 117 toa Waislamu, tufanye Waislamu tupo bilioni 17, ilo bilioni moja, bilioni 100 na milioni 17. Fanya Waislamu tupo bilioni 1 toka dunia iumbwe. Umenifahamu? Au fanya tupo bilioni 20 toka dunia iumbwe. Bilioni itakayobakia na milioni 17 fanya kufaru na munafiqun. Wakawa wanamjaji Muhammad, yani watu wote dunia nzima tuingizwe motoni, alafu moto wenyewe una malaika 19. Muhammad muongo. Yani vipi malaika 19 waweze kumudu mabilioni ya watu? Na hiyo ni makadirio ya watu wa ekolojia. Maana yake watu pengine ni tupo zaidi ya bilioni 100 milioni 17. Imeeleweka? Tupo zaidi ya hapo. Sasa wakawa na judge, haiwezekani eti watu wote duniani awwalun al-awwalun wal akhirun, toka dunia yumbu mpaka leo Tukashughulikiwe na malaika 19. Wakawa wanacheka, ah, Muhammad kaishiwa, si ndio? Angalia, Allah akasema hivi, wama ja'alna ashaba an-nar, wale malaika wa motoni hatujawafanya, wama ja'alna ashaba an-nar, hatujawafanya malaika wa motoni kuwa watu kama mnavyodhania, illa malaika, wale ni malaika. Malaika mmoja anaweza kudhibiti hata mkiwa trillion. Wao wanapiga hesabu malaika atakuwa mtu labda atakuwa mtu kama vile mtu wa futi 2 au futi 3 kama mimi na wewe, vitu fulani wafupi wafupi, simeeleweka? Amesema Allah, wama ja'alna ashaba an-nar illa malaika. Muhammad, waambie malaika wa motoni, hata kama tumewafanya 19, wapo 19, lakini malaika wa motoni hatujawafanya kuwa watu, wao ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, na idadi yao kuwa ndogo hatujaifanya illa fitna, isipokuwa ni mtihani, tuangalie mtaamini mtakataa. Na kweli walikataa, walisema haiwezekani dunia nzima tukashughulikiwe na malaika 19 motoni. Imeeleweka? Angalia, Allah akasema illa fitnatan lilladhina kafaru, idadi ya watu wa moto, malaika wa motoni tumeiweka kuwa ndogo iwe fitna, tatizo, mtihani kwa waliomkataa Allah. Allah anataka azidi kuwashindilia na kuwadidimiza kwenye dhalala, kwenye upotevu, azidi kuwaacha wapotee. Angalia, akasema hivi liyastaiqina alladhina utul kitab, lakini kwa idadi hii ya hawa malaika wachache motoni, lengo kwa manasara na mayahudi ambao wamemwamini Allah, itakuwa inawapa yaqini, inawapa nguvu ya kuamini. Wayazdada alladhina amanu imana, na waliomkubali Allah itawazidishia iman, kuona kweli Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Wala yartaba alladhina utul kitab, na waliopewa kitabu, maanake Waislamu, manasara na mayahudi wa kweli waliomwamini Allah hawatakuwa na mashaka. Walmu'minun, na waumini. Waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, wale ambao kwenye vifua vyao kuna dhambi ya ushirikina na unafiki, watakuwa wanasema hivi madha arada Allahu bihadha mathala. Sasa mfano huu Allah anataka nini kutuambia? Peponi, motoni kuna malaika 19, anakusudia nini? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, Allah anamwacha potea anayemtaka, wa yahdi man yasha, na anamuongoza, anampa mafanikio anayetaka kupewa mafanikio, na anayemtaka Allah pia kumpa mafanikio anafanya nini? Anamuongoza. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah subhanahu akamwambia Muhammad, Muhammad, hata wewe mwenyewe hujui ile power, ile energy, ile nguvu ya maaskari wanajeshi wa Allah, isipokuwa Allah subhana ndio anayejua ile nguvu na power na ukali na ukubwa wa malaika wake. Mnifahamu? Aliposema motoni kuna malaika kumi na ngapi? 19. Alifahamu Allah ukubwa wale malaika, ukali wao na kontrol yao na namna ya kudhibiti watu, anayejua yeye. Amesema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayefahamu nguvu ya askari wa Allah, wanajeshi wa Allah isipokuwa yeye. Wama hiya illa dhikra lilbashar. Qur'ani imekuja sio kwa lengo la kushindana na watu. Qur'ani imekuja kwa lengo la nini? Dhikr, kuwakumbusha watu. Umeelewa ya? Unaelewa? Tuendelee. Angalia, angalia ya Allah subhanahu akasema tena kwenye Qur'anul Karim. Angalia. Anasema hivi Ar-Rabbul Alim anasema hivi. Angalia. Soma suratul Ankabut. Soma suratul Ankabut. Isma al-kalam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Ankabut. Anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya. Mayahudi na Wakristo walimcheka Allah kwamba kwa nini anatumia akili ya vitu vidogo, anatuongelesha binadamu kwa mifano ya vitu vidogo, si ndio? Allah kuna sura nzima akaita suratul Ankabut. Ankabut tunajua spider, sura ya buibui. Sasa swali, sura ya buibui ndio nini? Yaani buibui madha faalat, buibui kafanya nini mpaka utulazimishe ya Allah? Yani hapa na waiga wanavyomjaji Allah, menifahamu? Yani Allah unatulazimisha tukuamini kwa kutuletea mifano ya buibui ya Ankabut. Manake wanaamini hii sio akili ya kimungu. Allah afwan, kwa wao wanavyozungumza, Mungu hawezi kuzungumza mifano midogo midogo ya Ankabut spider.
Kwa Allah amrun adhim, ni jambo kubwa. Angalia, anasema hivi, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano ya watu, mifano ya watu ambao wamemwacha Allah wakaenda kufanya wafalme wao wanaoabudu na kuwatumikia, mmenifahamu, mashetani, ng'ombe, jua na viumbe vilivyobakia vyote. Kuna wengine wanaabudu mpaka chura, wengine wanaabudu miti. Wamemwacha Allah wakaenda kutafuta miungu. Tumesema Allah ni Allah, chochote kinachoabudiwa ukikiacha Allah ni miungu yao, ni alihatahum, kama wanavyosema a inna latariku alihatina, wanamwambia Muhammad tuache miungu yetu, lishairi majnun, kwa mtu ambaye Muhammad huna akili, majnun, shairi, mwimba mziki ambaye huna akili. Imeeleweka? Angalia, Allah akasema hivi, vyote mnavyoviabudu tukimtoa Allah, mkimwacha Allah subhana, amesema kamathali lankabut, hivyo mnavyoviabudu ni kama vile buibui, spider. Imeeleweka? Spider kafanya nini? Angalia mfano wa Allah, amesema hivi, buibui ittakhadhat baita, anatengeneza nyumba kwa nini? Kwa buibui anatengeneza nyumba kwa nini? Kwa nyuzi zile waves. Umenifahamu? Web, umenifahamu? Web, si ndio? Anatengeneza kwa nyuzi zake, si ndio? Je, kwenye nyumba ya buibui, nyumba ya spider, akienda kulala kunguru au ndege, ataweza kuishi? Ataweza kuishi? Itaharibika, si ndio?
Akiweka tu kitu
Inaharibika, si ndio? Akasema hivi, mnavyoviabudu kala ankabut ittakhadhat baita, ni kama vile buibui na nyumba yake ya nyuzi. Simenifahamu? Angalia, wa inna ahwana albuyut, duniani katika nyumba zilizokuwa dhaifu, hata kunguru analala sehemu nzuri. Sheikh, unalala kwenye nyuzi, yani zile nyuzi zimewekwa, unakwenda unalala. Amesema wa inna ahwana albuyut la baitul ankabut, nyumba zilizokuwa dhaifu, hakika ya nyumba zilizokuwa dhaifu ni nyumba ya ankabut. Lau kanu ya'lamun, menifahamu? Lau kanu ya'lamun, imeleka isma, umefahamu eh? Kwa Allah akatoa mfano mnavyovitegemea na kumwacha Allah mfalme mwenye nguvu. Amesema Rabbul Alamin. Tumesema Rabbul Alamin maana ni nini? King of the world. Arrahman mwenye nguvu, Arrahim mpole. Chukua mfalme, chukua mwenye nguvu, chukua mpole. Akasema hivi, mnavyoviabudu na kumwacha Allah havina nguvu hata kufanya nini, vya kuwalinda nyinyi, kama alivyosema amman hadha alladhi yarzuqukum, amman hadha alladhi yansurukum min, amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman, ni nani yule ambaye au ni nani yule ambaye atakayeweza kuwalinda nyinyi mkimtoa Allah mwenye nguvu? Hayupo. Kwa hiyo mnavyoviabudu ni kama vile ankabut ittakhadhat baita, ni kama vile spider buibui aliyetengeneza nyumba ambayo hata kunguru au ndege wa usfura hawezi kwenda kuishi pale. Ndio mfano wa mnavyovitegemea na kuviabudu. Sheitani ya akhi hana nguvu. Imeeleweka? Hapa tuna haki ya Allah kama yeye ndio mfalme mwenye nguvu. Angalia Allah aya inavyoendelea, amesema hivi, lau kanu ya'lamun, lau kama wangetumia elimu, wangetumia ujuzi wa kufahamu Allah, basi wote wangeenda kumwabudu Allah subhanahu. Tumeeleweka? Akasema tena inna Allah, hakika ya Allah, ya'lam ma yad'un, anafahamu wanavyoviabudu, min dunihi, na kumwacha yeye Allah. Yani Allah anafahamu wanavyoviabudu, ma fi shay, ni nothing, havina chochote. Imeeleweka? Anasema Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay, anafahamu kila kitu katika wanavyoviabudu. Umefahamu? Lakini Allah wa huwa al-azizul hakim, yeye ndiyo mwenye hikma ya hali ya juu na yeye ndiye mshindi mwenye nguvu, si ndio? Akasema wa tilka al-amthal, mifano hii ambayo Mayahudi na Wakristo hawaitaki, wanasema mifano ya vitu vidogo vidogo ya ankabut. Amesema Allah anapiga mifano hii, mmenifahamu? Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, hii mifano nawapigia watu. Wama yaqiluha illa alalimun, hakuna itakayowaingia akilini.
Watakaoelewa mifano hii ya Allah isipokuwa watu wanaotumia nini? Knowledge, watu wanaotumia elimu, ujuzi, wanaotumia maarifa na akili. Imeeleweka? Kisha Allah akaanza kunadi. Hata president anapochaguliwa lazima tumsikilize, afanye nini? Anatuambia kitu gani? Atatuambia mimi nitatengeneza barabara, mimi nitatengeneza hivi. Ndivyo hivyo hivyo haqillah. Akasema hivi, khalaqa Allahu samawati wal ard, Allah subhana ametengeneza nini? Mbingu na ardhi bilhaqi, kwa kweli. Yani aliposema nimetengeneza mbingu na ardhi hajaongopa. Fabital, tuambieni alivyotengeneza sheitan. Sheitan hata kama kawaambia mjenge Iran manyuklia, kapata wapi ilmu hiyo sheitan? Kapata wapi uranium mnachimba kwenye ardhi ya Allah? Alisema amejenga yeye, ndio? Angalia, inna fi dhalika la aya, amesema hakika yaliyokuwa ndani ya Qur'anul Karim ni uthibitisho, alama lilmu'minin, kwa watakaomkubali Allah. Kisha Allah kwamba Muhammad nabiyullah, utlu ma uhiya ilaik, soma unayoambiwa, soma unayofunuliwa na Allah, min alkitab, ay soma Qur'anul Karim, wa aqimi sala, simamisha sala, inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahsha, itakataza nini? Kufanya uchafu, wal munkar, na swala itakataza kufanya tabia mbaya, wala dhikrullahi akbar, kumtangaza Allah, kumtaja Allah ni kitu kikubwa. Wallahu ya'lam ma tasnaun, na Allah anafanya nini? Anafahamu mnavyovifanya. Na inafaa katika qiraa nyingine kusema wallahu ya'lam ma yasnaun. Imeeleweka? Isma, mwanzo wa suratul Ankabut amesema alif lam mim, na hurufu za Arabi lahu maana, zina maana, sio kama zimekuja zina maana, zina maana, lakini hatutakiwi kusema isipokuwa tuseme kama Allah anavyotaka, Allahu ya'lam. Imeeleweka? Angalia, akasema Allah ahasiba nnas, hiyo mwanzo wa suratul Ankabut, sura ya buibui, sura ya spider. Ahasiba nnas, hivyo watu wanadhani, an yutraku, wataachwa, an yaqulu amanna, kwa kusema tumeamini, tumemkubali Allah, wa hum la yuftanun, bila ya kujiwa na matatizo ya duniani. Mwanao anapoumwa, riziki inaposhuka, chochote ni matatizo ya akhi, ibtila, lazima upewe majaribio ya nini? Ya imani. Sio kusema nimeamini bila nini? Bila mitihani. Mitihani anapokuja utazaa mtoto atakufa, mambo yaendi vizuri, ndio? Akasema tena walaqad fatanna alladhina min qablihim, kabla ya watu wa leo, kabla ya Mayahudi na Manasara, tumeshawapa mitihani watu waliokuwa kabla yao, kabla ya binadamu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah akawajua watu wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na akawajua watu waongo. Am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, au wanadhani wanaofanya madhambi na uchafu, an yasbiquna, wanaweza kumshinda Allah, wanadhania wanaweza kumshinda Allah. Tumesema Allah hashindani na binadamu, isipokuwa binadamu wanataka kushindana nani? Na Allah. Allah hawezi kushindana na binadamu, kawatengeneza mwenyewe. Anafahamu tulivyozaliwa na kabla tujazaliwa na tulikuwa wapi kabla tujazaliwa, anafahamu. Vipi ashindane na manii ya wazazi wetu, manii ya baba na mama, aende kushindana nao Allah? Fabital Allah atabaki kuwa nini? Kuwa mkubwa, si ndio? Akasema hivi, saa ma yahkumun, wamefikiria, wanafikiria vibaya, yani wanashindwa kuwa na hikma, kuwa na busara ya kutafakari, si ndio? Man kana yarju liqaa Allah, yoyote atakayetarajia kwenda kukutana na Allah, fa inna ajala Allahi laat, basi kifo kinakuja, wa huwa as-sami'ul alim.
Swali nikuulize swali.
Naam, ehe, ah,
Nikuulize swali. Na hao Wakristo Mayahudi wao wanavyofikiria wao wakifa wanaenda wapi?
Ya akhi, toke nukta, tukimaliza tutajibu swali lako. Toke kwanza nukta, kwa sababu tuna mambo ya kumtafakari Allah kuliko hata kusoma Yahudi na Manasara wanavyofikiria wakifa na kwenda wapi, si ndio? Angalia, angalia, waman jahada, yoyote atakayefanya mujahada, atakayejijuhudisha nafsi yake, fa innama yujahidu li nafsi, faida ya kujijuhudisha na kujitolea jitihada itarudi kwake yeye. Inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin, Allah ategemee nini? Ategemee binadamu. Umeeleweka ya akhi? Umefahamu vizuri? Angalia, isma alkalima, Cheki Allah subhana anavyosema kwenye suratu Al-Hajj. Sura Al-Hajj. Angalia Allah subhana anavyosema. Anasema hivi. Anasema hivi, isma al-kalima. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi watu mmepigiwa mfano, fastami'u lah, sikilizeni mfano wa Allah. Tumesema hizi sura hii mifano Allah subhana, Mayahudi wamesema hawezi kuwa Mungu anatupigia mifano ya vitu vidogo vidogo. Mimi na wewe tunaamini ni kweli kuna vitu Allah anataka kutufundisha kwa hii mifano midogo midogo. Umeelewa nini kuhusu ankabuti? Umeelewa nini kuhusu udhaifu wa ankabuti? Mmeelewa nini?
Umeelewa yani
Buibui, spider.
Bui. Si ndio kama ulivyosema, yani Kitu kidogo.
ni kitu kidogo. Maana yake mnavyoviamini na kuviabudu shetani, miti ni vitu vidogo kwa Allah subhana. Alafu walivyokuwa na bahati mbaya Mayahudi na Manasara walivyokuwa na bahati mbaya, bahati yao mbaya mnajua iko wapi? Wanavyoviabudu vimetengenezwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka? Angalia, amesema dhuriba mathal, umepigwa mfano, umetolewa mfano na Allah, fastami'u lah, sikilizeni mfano wa Allah, sikilizeni mfano aliopiga Allah. Angalia, innal ladhina tad'un, mnavyoviabudu min dunillah, mnamwacha Allah, mnakwenda kuabudu viumbe, Shaitan, Lucifer, Baphomet, mnifahamu, mnaenda kuabudu jua, mnaenda kuabudu nyota, mnifahamu ya akhi. Mpaka kuna baadhi ya Waislamu pia wanaingia kwenye hii mitego. Kuna Waislamu wanamwabudu Kamkus. Kesho nikumbusheni, wiki ijayo nikumbusheni, watajie nani Kamkus ni jini. Kuna jini inaitwa Kamkus. Unakuta shekhe kabla hajaanza kuomba dua anaita ya Kamkus, ya Kamkus, anaimba.
Hapo hapo.
Wapo wanamwabudu Abdul Qadir msikitini, wanamuimba Abdul Qadir msikiti wa Allah. Amesema Allah subhana, adhina Allahu an turfaa wa yudhkaru fiha ismuhu yusabbihu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Ametoa ruksa misikiti ijengwe ili ndani ya misikiti fanye nini? Atajwe Allah subhana, atangazwe Allah subhana, si ndio? Watu wanakaa msikitini masaa mawili wanamtaja Abdul Qadir Jailani na Uwaisul Qadiria ndani ya masaa, wengine wanakesha na wanakoa Abdul Qadir Jailani, shalillah ya Abdul Qadir Jailani ndani ya misikiti ya Allah.
Nani ndio Abdul Qadir?
Abdul Qadir alikuwa mtu kazaliwa na mamake ya akhi, mtu rajul min rijal, alikuwa anaishi Saudi Arabia, Makka, akaenda Pakistan, amekufa Pakistan takriban, sikumbuki vizuri, amekufa Pakistan. Wahindi ndio walianza kumtukuza Abdul Qadir Jailani, Wahindi wa Pakistan na watu wa India na baadhi ya Waarabu wa Hadhramaut, watu wa Yemen, wakaanza kumtukuza Abdul Qadir Jailani. Wanasema nasabu yake familia inakwenda kwa nani? Ukoo wake unakwenda unaungana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imeeleweka? Angalia mnavyoviabudu vyote, Allah amesema lan yakhluqu dhubaba, vyote haviwezi kutengeneza hata dhubab. Unajua dhubab, nzi. Nzi huyu nzi hawawezi kufanya nini? Kutengeneza. Chukueni shetani, chukueni Lucifer, chukueni Baphomet, shetani al-abyad, chukueni watu wote wakina Kamkuzi, wakina Abdul Qadir Jilani, wachukueni watu wote wote, wachukueni waambieni tutengenezee, acheni na marobot, ma AI robot, hapana, acheni hivi, hatutaki robot, tunataka kiumbe chenye damu, kina moyo wa nyama. Allah amesema lan yakhluqu dhubaba, vyote mnavyoviabudu haviwezi kutengeneza hata nini dhubab, wala ijtamau, hata kama watajikusanya wote mainjinia wote duniani wote. Chukueni mainjinia kutoka Amerika, chukueni mainjinia kutoka chini ya bahari majini, chukueni mainjinia wote. Suleiman alikuwa na mainjinia wa kishetani wa kijini, chukueni na wale pia wote, waambie watutengenezee dhubab, nzi mwenye moyo wa nyama ya damu, ambaye ana hema, ana mapigo ya moyo. Chukueni tutengeneze, sio robot, hatutaki chuma, hatutaki robot AI, tunataka nini? Tunataka damu, adam bidam. Imeeleweka? Amesema hivi nzi wa in yaslubhum dhubab manfam shay'a. Mfano walikuwa wana tabia zamani, vinyago vile wanakuviwekea tende, mtu ana kinyago chake anakipelekea chakula. Si mnaona Wahindi ng'ombe wao wanampelekea maziwa ng'ombe zote nini?
Amesema hivi Allah Umenifahamu?
na akifa
Anasema hivi Allah, hata nzi in yaslubhum dhubab shay'a, akienda kuchukua kupora, mmemwekea sanamu pale chakula, mmefanya kafara, shekhe anasema leteni mbuzi mwekundu hapo, mbuzi mweusi, akachinjwa yule mbuzi, umenifahamu? Anasema hivi Allah, shekhe baada ya kufanya uganga akamchinja mbuzi kwa masharti ya kishetani, umenifahamu? Nzi anapokwenda kunyonya ile damu, shetani hana uwezo kumfukuza yule nzi. Shetani hana uwezo kufukuza nini? Kitu, kufungua kitu kilichofungwa. Hata yule ng'ombe na yule mbuzi ambaye amechinjiwa jini, mbuzi anapokwenda kunyonya ile damu yake hana uwezo wa kumfukuza. Anakaa anaangalia, anatamani awaambie hebu mfukuzeni hao nzi. Vinyago vinavyopelekewa pale, tende, nyama, maziwa, nzi akienda kudandadanda pale, vinyago vinaweza kufukuza? Haviwezi kufukuza, vinakaa. Hata kuzungumza haviwezi kuzungumza, si ndio? Angalia Allah anavyosema, la yastanqidhuhu minhu, hivyo vinyago na vyote mnavyoviabudu. Kuna watu wanaabudu jini, jini hawezi kufungua kitu kilichofungwa. Jini hawezi kufungua mlango uliofungwa, labda kwa kuna upenyo, dirisha lipo wazi au mlango kuna upenyo mdogo, atapenya kwa sababu yeye ni hewa. Jini hawezi kufungua chupa wala ndoo wala mfuniko uliofungwa, akutegemea wewe ndio ufungue, wewe ndio fanya nini, aingie. Amesema hivi Allah, mnavyoviabudu vyote, la yastanqidhuhu minhu, hawatoweza kukemea au kufukuza au kujilinda au kulinda pale nzi anavyokwenda kudandadanda kwenye kafara wanazotanguliziwa, si ndio? Angalia, akasema hivi, dhaufa talib, amedhoofika mwenye kuabudu, wal matlub, na amedhoofika yule vile mnavyoviabudu. Yani vile mnavyoviabudu ni dhaif, na nyinyi mnakwenda kuabudu pia ni dhaifu la aql, mmeshindwa kutafakari. Shekhe anakwambia leta mbuzi mwekundu, unashindwa kumuuliza shehe, mimi mwanangu anaumwa, mbuzi mwekundu anahusiana nini na ugonjwa wa mwanangu? Mbona Bani Israil mtu alivyouliwa Musa wakaenda kumwambia Musa, inna Musa, tuambie nani kaua. Nenda kamwambia, kaongee na Allah, tuambie nani kaua. Musa akaenda kumwambia Bani Israil, Allah anawaambia chinjeni ng'ombe. Wakasema vipi tuchinje ng'ombe? Yaani kufa kwa mtu kunahusiana na vipi na kuchinja ng'ombe? Akawaambia Allah ndo kashawaambia mchinje ng'ombe. Tutakuja kuona hapa, tutatoa mifano ya akhi. Allah amesema Surat al-Baqara. Lima Surat al-Baqara? Wewe mwanao anaumwa, mama au mbaba, unampeleka kwa mganga, shekhe anakwambia lete mbuzi mwekundu, mbuzi ambayo kwamba pengine una miaka 5 hujamla nyumbani, anakwambia lete mbuzi mwekundu, unashinda kumjaji shekhe, nataka nimekuja hapo uniombee kwa Allah. Mtume Muhammad aliposema atakayewafanyia maarufu jambo jema, fakafiu, mpeni japo kiposho. Posho ni huyu mtu inabidi afanye nini? Achague, sio wewe shekhe uchague. Yaani wewe shekhe utakufanya nini? Kuweka sharti, nataka kitu fulani. Inabidi huyu mtu uliomsaidia inabidi nini? Yeye ndo akupe, akuchagulie. Simenifahamu? Masharti kama haya tunazungumza mashekhe matapeli, mashekhe waongo, mashekhe wanaogesha wake za watu, uongo ya akhi. Wanaibia, wanakula mali za watu kwa dhulma. Imeeleweka? Imeeleweka? Mashekhe wanaabudu majini bila kujua. Ya akhi, hivyo unaweza mwanao ukamuita kamkusi mwanao. Mwanao huwezi kumuita kamkusi. Na hata shekhe yule anayesema pale kamkusi, maresha atarj, yale majina hata watoto wake hawawezi kuita. Na huwezi kuja kutuambia yale majina, usije kutuambia yale majina ya malaika. Malaika hana jina isipokuwa majina yaliyothibitika kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Mtume Muhammad atuambie Jibril, Jibril. Malaika huyu anaitwa malaika huyu. Na usije kutuambia majina Kamkusi ni jina la Allah. Allah hana jina baya kama Kamkusi. Hana. Imeeleweka? Angalia, isma. Allah akasema wama qadarullaha ay wama azzamu Allah, nafasi ya kumtukuza Allah, nafasi ya ukubwa ya Allah wanayompa haqa qadrihi, anastahili nayo Allah subhana. Inna Allaha laqawiyyun, Allah na nguvu, azizun, na Allah ni mshindi. Umenifahamu? Akasema tena Allahu yastafi min almalaika, Allah anawachagua malaika rusula, kuwa mitume. Malaika pia wao ni nini? Ni mitume. Jibril, chukua kitabu mpelekee Muhammad. Jibril ni mtume na Muhammad ni nani? Mtume. Jibril katumwa kwa nani? Kwa Muhammad. Muhammad katumwa kwa nani? Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasallam katumwa kwa nani? Katumwa kwetu. Kwa Allah anachagua malaika kuwa rusula, kuwa wajumbe wake, menifahamu, minan nas, kwenda kwa nani? Kwa watu. Imeeleweka? Angalia, inna Allaha samiun basir, Allah ana nini? Anasikia, na Allah anafanya nini? Anaona, si ndio? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anafahamu vilivyokuwa mbele na nyuma yenu, mnavyovificha na mnavyovitangaza, si ndio? Wa ila Allahi turja'u al-umur, vitu vyote vinarudishwa kwa nani? Kwa Allah. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomkubali Allah subhana, mnifahamu, irka'u, mnyenyekeni Allah kwa kuinama, mwinamieni Allah kwa kumpa heshima, wasjudu, na msujudieni Allah kwa kumtukuza, mmenifahamu, waabudu rabbakum, na mtumikieni kwa aina zote za ibada, mmenifahamu, mtumikieni mfalme wenu kwa aina zote za ibada, ndio? Wafaalu lkhair, na fanyeni mambo mazuri, la'allakum tuflihun, ili mkafanikiwe. Hiyo sura gani? Suratul Hajj. Suratul Hajj Allah amezungumzia nini ya akhi? Eh? Haji amezungumzia nini? Amezungumzia nini? Amezungumzia dhubab, nzi. Umeelewa nini kwenye nzi?
Nzi.
Eh.
Yani
Yani hataki nzi, yani mwenye kama robo.
Ile mfano tumesema.
Mfano yule jini mnayemchinjia anaona nzi anakunywa damu yake ambayo imempelekea yule mnyama, anatamani awaambie bwana, twende basi huyu nzi.
Wewe anakwambia mfano upi unajua?
Eh, wa mwanzo spider.
Mtengenezeni nzi mwenye roho.
Mwenye roho zote zote zote. Burika fik, barakallahu fik, imeeleweka. Angalia, isma, kuna sura inaitwa Suratu Namli.
Namli.
Namli, sura ya nini? Sisimizi wakubwa wale, nyinyi mdudu chungu, ndio na maana namli. Na katika Arabia alfasih, lugha ya Kiarabu alfusha, annamli, hata binadamu anaitwa namli akiwa mbea. Namli ni maneno ya chini chini, wana tabia wadudu, wana tabia kama wanafanya nini? Waenda wanagongana afu wanaondoka, anakuja mwingine anagongana afu anaondoka, wanaambiana, si mnawajua? Anatembea hivi, akishatembea anamguza mwenzake papa afu anaondoka, anakuja mwingine papa afu anaondoka. Msha kuona
Vidole vinzi vina vichwa vitatu.
Visisimizi wao wanaitwa namli. Annamli katika lugha ya Kiarabu fusha ni chochote kinachozungumza kwa siri mwingine asikii, ndio namli. Ndio maana Arabuni unapokuwa mbea unaambiwa anta dhu namla, wewe ni binadamu unapenda maneno ya chini chini, yani sio mkweli. Huwezi kuwafesi watu kuambia ukweli wao. Ndugu zako wanapokosea wafesi, waambie ukweli wao. Rafiki yako mwambie ukweli wake, hapo shekhe umezingua, lakini maneno ya chini chini. Sasa vipi watu watajirekebisha? Ndio kuna sura imeitwa Suratu Naml, sura ya wadudu chungu. Allah subhana alitaka wadudu chungu waitwe namli kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia yao. Imeeleweka eh? Mpaka wewe umeitwa Aziz, Allah alijua utaitwa Aziz kwa nini? Kwa izzatuk, pengine kwa ile heshima utakuwa kwenda kuwa nayo. Na kila mtu kapewa jina. Shekhe, soma, bahati mbaya ni operation, ni special amal, ni amal special, ni kazi maalumu ambayo Allah alitaka fulani aitwe fulani, Adnan aitwe Adnan. Imeeleweka? Imeeleweka. Isma alkalima, angalia aya, anasema hivi: walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, Daud na mwanaye Suleiman tuliwapa nini? Ujuzi, tuliwapa elimu. Waqala, wakasema mtu na baba yake, mtoto na baba yake, alhamdulillah. Nini maana alhamdulillah? Kullu shay'in lillah, kila kitu ni nani? Ni cha Allah. Mtoto na baba wanasema hivi, kila kitu ni cha Allah, pamoja na vyote tulivyopewa, lakini kila kitu ni nini? Ni cha Allah, si ndio? Alladhi, Allah ambaye fallalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, ametufanya tuwe watu bora katika watumwa wake wengi waumini, si ndio? Isma wawaritha Suleimanu Daud, Suleiman akaenda kumrithi, kumkopi baba yake elimu yote ambayo baba yake kapewa. Suleiman kaenda kuinyonya, kaenda kuikopi, kaenda kuiga, si ndio? Isma, kaenda kuirithi. Waqala, akasema siku moja Suleiman, ya ayuha nnas, enye watu, ulimna mantiqa tair, mimi na baba yangu tumefundishwa mantiqa tair. Almantiq tofauti na lugha. Alikuwa anaweza kusema ulimna lugha tair, lakini amesema mantiqa tair. Mantiq ni kile kiini cha ufahamu. Hata binadamu ana mantiqa, kunaita mantiqatul aql. Kila binadamu ana ile engine ya ufahamu, ana kile kiini kinachomfanya afahamu, na kila mtu ana mantika yake, ana ile center power ya kufahamu, si ndio? Isma, ulimna mantiqa tayr, Tumefundishwa namna ya kuwaelewa nani? Kuwaelewa ndege. Yaani ndege akizungumza na uwezo mimi Suleiman na babangu kufanya nini? Kuelewa. Isma wa utina min kulli shay. Suleiman anawaambia watu alipokuwa anawaambia mimi ndio mfalme wenu, akamwambia hivi, utina min kulli shay, mimi Suleiman nimepewa nini? Mimi na baba yangu tumepewa kila kitu. Ikiwa Suleiman amepewa kila kitu, fama dhannukum bi rabbi Suleiman, je, Allah atakuwa na nini? Allah atakuwa nini? Atakuwa almutakabbir aqwa alaqwiya, atakuwa malikul muluk, atakuwa mfalme wa nini? Wa wafalme, si ndio? Akasema isma, inna hadha lahuwa alfadlu almubin, akasema ubora huu niliopewa haujifichi, ni ubora wa wazi, ni mimi ni mtu bora, hakuna haina haja kufanya nini, kujificha. Allah amesema unapopewa neema, ni'mat rabbika fahaddith, neema za Allah zitangaze. Umepata chochote sema leo alhamdulillah. Unapoficha kile ulichokipata, manake watu wengine watashindwa kufanya nini? Kujua uwezo wa Allah, amekupa nini Allah subhanahu. Kwa hiyo fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ambazo Allah anakupa zitangaze kwa watu. Mtangaze Allah, sema alhamdulillah leo nimepata. Simeeleweka? Kuliko baba yako mwanao ajui leo baba kapata wala ajui leo baba amekosa. Yaani watoto wako hawajui umepata au umekosa. Unaporudi nyumbani unasema leo alhamdulillah. Mtangaze ya Allah ya akhi, mtangaze nani? Allah kwenye kupata kwenye nini na kwenye kukosa. Imeeleweka? Isma alkalima, isma. Wa hushira li Suleiman junuduhu min aljin. Suleiman siku moja alikusanyiwa majeshi yake ya majini na binadamu. Junuduhu min aljin wal insi wat tayr, majeshi yake ya majini, watu, ndege. Fahum yuzaun, majeshi yalikuwa yametawanyika, majeshi makubwa, si ndio? Hatta idha atau ala wadi naml, mpaka Suleiman alipofika katika mtelemko, bonde la nani? La wadudu naml, wadudu chungu, sisimizi wakubwa wale. Qalat namli, akasema hivi, ya ayuha namlu, namli wadudu chungu, sisimizi mmoja nawaambia wenzake, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman, Suleiman asije kuwavunja. Kuna mulhidi mmoja alisema Qur'ani na makosa, alisema Qur'ani na makosa mengi ya kiufundi. Alifanya research, miongoni mwa makosa ya kwenye Qur'ani alisema Qur'ani imekosea kutuambia mdu sisimizi anavunjika. Al-ihtimanna inhatama yanhatim, ni kitu kuvunjika. Amesema nani mdudu chungu sisimizi hawezi kufanya nini? Hawezi kuvunjika. Allah amesema hapa Allah alikosea, kama yeye ni Mungu, kama yeye ni kweli Mungu, kwa nini anashindwa kujua viumbe vyake alivyovitengeneza? Akatoa mfano, je, sisimizi unapomkanyaga unamvunja au unakuwa umemsambaratisha? Ukimkanyaga umemsambaratisha, huwezi kumvunja kwa sababu hana kitu, havunjiki. Akasema Allah hapa amefanya nini? Amekosea kumnukuu Suleiman. Kama kweli Suleiman alizungumza maneno haya, ilibidi Allah amrekebishe nani? Suleiman, kwamba isma ya akhi. Alijibiwa yule mtu, kwanza maneno haya sio ya Allah, maneno haya ya nani? Ya mdudu mwenyewe. Allah amemnukuu mdudu, aliwaambia wenzi wake wengine, ingieni kajificheni kwenye nini? Majumba yenu. Suleiman asije kufanya nini? Kuwavunja. Haya maneno ya Allah au ya mdudu? Maneno ya mdudu sio ya Allah. Fabitali Allah amekosea, hajakosea? Hajakosea, sababu amefanya nini? Yeye amenukuu. Ikachukuliwa zoom TV kubwa, wakaanza kumzumu yule namli, yule mdudu. Hiyo angalieni YouTube ipo, angalia YouTube, angalia, fuatilieni YouTube ipo. Wakaanza kumzumu yule mdudu. Yule mdudu baada ya kuvutwa ikaonekana ana pingili kama za binadamu kwenye uti wa mgongo. Yule mdudu kichwa mbele ana kichwa kikubwa, si ndio? Mtu anaweza kwamba wewe una kichwa kikubwa kama mdudu chungu, yaani huku una nundu afu nyuma umevimba pia, afu katikati mwembamba. Yule mdudu ukiachana na kichwa chake kikubwa, kiuno kinene, katikati pale na pingili. Zile pingili zinavunjika ukimzumu, ukimvuta kwenye TV, television. Yule mdudu kweli anafanya nini? Jamaa ile hoja yake kwamba Qur'ani na makosa ikafanya nini? Ikadondoka, ikawa sakit, ikawa haina mashiko, haina nguvu. Imeeleweka? Haina nguvu kwa mambo mawili. Kwanza, maneno haya Allah kayanukuu kwa namna Kwa namli. Fabitali namli wanajijua jinsi walivyo. Na ushahidi wa pili tu, amefanyiwa research mdudu namli, ikaonekana ni kweli na uti wa mgongo. Imeeleweka? Na ndio maana mbele ana kichwa kikubwa, nyuma na kiuno kikubwa, katikati kwembamba. Namli, angalia namli. Imeeleweka? Yule namli alipowambia ingieni kwenye majumba yenu, Suleiman asiende kuwadondosha, si ndio? Wahum la yashurun, kwa sababu Suleiman atakapowakanyaga na kuwavunja watakuwa hawaizi chochote. Imeeleweka? Isma, isma. Fatabassama dhahikan min qawliha. Suleiman aliposikia yale maneno alifanya nini? Alicheka, alitabasam. Umenifahamu? Alitabasam. Waqala, akasema huyo, waqala, akasema hivi, akasema hivi yule mdudu, akasema hivi yule mdudu Suleiman akasema hivi, rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak, Allah nifanyie wepesi nitangaze neema zako, uwezo ulionipa. Nimemsikia mdudu nani? Chungu, sisimizi mkubwa, nikiwa nimeweza kumsikia, basi nipe, niwezeshe, nifanyie wepesi, nifanye nini? Nitangaze neema zako. Anachokitaka Allah hapa nini? Ikiwa Suleiman kasikia mdudu, fama dhannukum birabbi Suleiman,
Kumbe Suleiman ndo kamsikia mdudu.
Kamsikia mdudu. Ma dhannukum birabbi Suleiman, hivi Allah atakuwa na uwezo gani? Suleiman fatabassama dhahika min qawliha, akacheka.
Mdudu anaambia
Mdudu anawaambia wenzake kimbieni. Je, ma dhannukum birabbikum ya ikhwanna, Allah uwezo wake utakuwa vipi? Kwa hiyo hizi hawa wadudu Allah anatuzungumzisha kwa vitu tunavyovijua. Mayahudi wanasema hawezi kuwa Mungu, anatuletea mifano ya namli, ankabut, bakara, hawezi kuwa Mungu. Umeeleweka? Allah akasema mifano hii watafahamu watu wenye nini? Wenye knowledge, watu wenye elimu ya kumfahamu Allah, watu wenye elimu ya kimungu, wenye elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, nini? Wataelewa. Imeeleweka? Kisha Suleiman akamwambia Allah, nipe wepesi wa kushukuru, kutangaza neema zako, allati an'amta alayya, neema ulizonipa mimi, wa ala walidayya, na neema ulizowapa wazazi wangu wawili, baba na mama, wa an a'mala salihan tardah, pia Allah nisaidie, niwezeshe, nipe uwezo wa kufanya matendo mema, nisiende kuwa kibria. Imeeleweka? Isma wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, niingize kwenye nini? Kwenye kundi la waja wako wema. Imeeleweka ikhwan? Njoo kwenye suratu Namli, An-Nahli, sura ya nyuki. Imeeleweka? Allah subhanahu anasema hivi, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, suratu An-Nahl. Tutakuja kujua kwa nini imeitwa suratu An-Nahl. Kama an-namli tulivyojua namli maana yake ni nini? Mtu mwenye maneno ya chini. Angalia, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, hakika wanyama tuliowatengenezea nyinyi, lakum fil an'ami la'ibra, mnavyo vya kuzingatia kwa wanyama, si ndio? Amesema Allah, nusqikum mimma fi butuni, vinavyotoka katika matumbo ya wanyama tunawanywisha. Tunanywishwa nini kutoka kwa wanyama? Laban, maziwa, si ndio? Tunakunywa nini? Maziwa. Amzingatii, amzingatii. So ndio tulivyokuwa wadogo tunaambiana kwa nini mbuzi na ng'ombe wanakula majani afu enda kutoa maziwa. Ya akhi, kile ni kiwanda. Binadamu mwanamke ni kiwanda, anawekewa mbegu, maji ya uzazi, anakwenda kufanya nini? Kuzaa mtoto. Ndio maana kwa mtoto mmoja akamuuliza mama yake, kwani mama, umtumboni kuna nini? Mama, kwa nini mimi nakuta mama? Kwa nini mimi nimetokea wapi? Mama yako ambaye umetoka kwenye tumbo langu, imetoka kwenye tumbo langu, ilikuwaje kuwaje? Ni viwanda, ni hekima ya Allah pekee ndiyo iliyofanya watu wazae, si ndio? Kitendo cha binadamu kuzaa, ya akhi, uwezo wa Allah kweli, Allah yupo. Kitendo cha wakina mama kujifungua watoto, Allah yupo hayupo? Kwa sababu pale hakuna, sio akili ya kawaida ya akhi, sio binadamu yule, hakuna sayansi. Wanasayansi wametuongopea, watuongopea. Ukija kuambia sasa kwa nini mtoto akizaliwa anacheka, wakwambia ile sperms ya mama na ya kiume, ya mama na ya mwanamke ikikutana inakwenda kulipuka, inakwenda kutengeneza mtoto, ni kitu nature.
Okay, nature. Kwa hiyo mtoto
Sijui kutana
Umenifahamu? Inakuwa nature, anazaliwa mtoto. Ya akhi, kweli mnatongopea katika kiwango hiko? Hamtaki kukubali kwamba uwezo pale kuna elimu kubwa ya kimungu, elimu ya Allah. Kitendo cha watu kufa Allah yupo, kitendo cha watu kuzaliwa Allah yupo, kitendo cha wakina mama kubeba mimba Allah yupo. Kuna quwwa, kuna quwwatun haila, kuna nguvu ambayo inatisha, nguvu kubwa, nguvu ambayo nini inatisha. Imeeleweka? Isma, Allah anasema hivi, tunawanyisha maziwa kutoka katika matumbo ya nani? Ya wanyama, si ndio? Min baini farthin wa dam, maziwa ambayo yanatengenezwa kutokana na chakula na damu. Anakula chakula majani, inakwenda inajisaga damu, yale matirio yatakayokwenda kwenye damu yanaenda kwenye damu, na yale matirio yatakayokwenda kwenye maji yanakwenda kwenye maji, na yale matirio yatakayokwenda kutengeneza maziwa fanya nini? Yanatengeneza maziwa, si ndio? Kupitia majani tu, simeeleweka? Allah anasema kupitia chakula, farthin, yale mabakibaki, yale matirio, so, farth. Ndio maana hata haja kubwa binadamu, kinyesi cha binadamu kinaitwa farth. Maana yake tumekula mchele. Je, tunapokwenda chooni tunatoa mchele? Tutoe mchele? Hatutoi mchele. Je, mchele umekwenda wapi? Umepotea potea vipi mchele? Ndio hiyo farth. Ndivyo hivyo hivyo nini? Maziwa ya wanyama, wamekula majani, mama ananyonyesha toka kitu cheupe. Mtoto anauliza mama, hii imetoka wapi? Umenifahamu? Mama yeye mwenyewe mama hajui imetoka wapi. Sayansi imetudanganya, imeleka. Allah akasema vipi? Tunatoa labnan khalisan, maziwa yaliyokuwa safi ambayo yana virutubisho. Imeeleweka? Lisharibin, inakwenda kurutubisha wanywaji. Achana wa ng'ombe wa kupigwa sindano, ng'ombe wa maabara, wale ng'ombe hawana virutubisho, bali sumu mwilini inafanya nini? Inajaa mwilini. Ng'ombe wapigwa pigwa sindano, mabusa, chaneni nao. Meita ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa kisasa, wala chaneni nao. Imeeleweka? Isma, Allah anasema wa min thamarati nakhil, na kupitia mitende kutoka kwenye miti ya mitende, wal anab, na zabibu, tattakhidhuna minhu sakara, mnatengeneza mnakamua vinywaji, si ndio? Rizqan hasana, hiyo ni riziki nzuri. Inna fi dhalika laaya, amesema Allah, maziwa yanayotoka kwa wanyama, matunda yanayotoka kwenye chini ya mimea, mnaweka mbegu afu ardhi inatoa mmea. Amesema ni alama, uthibitisho Allah yupo, liqaumi yaqilun, kwa watu wanaotumia knowledge, wanaotumia nini? Akili. Kisha Allah akatoa mfano mwingine, wa auha rabbuka ila nahli, Allah alizungumza na nyuki, alimwambia nyuki hivi, anittakhidhi min aljibali buyuta, unatakiwa uishi wapi? Milimani. Wa min ashajari, na inabidi uishi kwenye miti. Wa mimma yaarishun, na uishi mitaani, sehemu ambayo yaarish, sehemu ambayo binadamu yupo, ishi kwenye magari mabovu mitaani, umenifahamu? Ishi. Lengo nini? Angalia, thumma kuli min kulli thamarat, nyuki anaambiwa na Allah kula aina zote za matunda. Fasluki subuli rabbik, na unapopita mitaani pita, menifahamu, dhulula, kwa unyenyekevu, usiende kuwakera watu. Nyuki, lillahi alhamdu, wanasayansi watuambia nyuki ana hasira kali. Kitendo cha kumbugudhi, kumkera kidogo, anachukua hatua, mashambulizi yake yanakuwa makubwa kuliko wewe ulivyomkera. Kwa Allah kwambia, unapoishi mitaani ishi dhulula, kwa unyenyekevu, usikere watu, si ndio? Angalia, yakhruju min butuniha sharab, nyuki baada ya kula maua na matunda anatoa nini? Sharab, kinywaji, anatoa nini? Asali, si ndio? Mukhtalifun alwanu, kinywaji asali ambayo kwamba ina rangi tofauti. Fihi shifaun linnas, asali ni nini? Ni dawa kwa watu. Watu wanadanganyana, asali ya Yemen ni nzuri kuliko ya akhi, ipo hivyo.
Asali, asali.
Asali ni asali. Nyuki atakiwi kuwa nyuki wa kufugwa, inabidi nyuki ambaye anajiamulia maisha yake afugwe, ile ndio inakuwa nyuki anatoa asali original, asli. Nyuki inatokana na jiografia, anaweza katoa asali nyeupe nzito, sababu anakaa milimani, hakuna nini, maua. Anaweza katoa asali ya kijani au ya black kwa sababu, au ya gold kwa sababu anakula sehemu yenye maua, sio sehemu ngumu. Umenifahamu? Imeeleweka? Lugha za kibiashara, asali ya Yemen ni nzuri kuliko, hakuna kitu kama hiko.
Nyuki Allah anapowambia toa asali shifa, dawa, asali ile itawaponyesha watu kutokana na nini? Na jiografia zao na nyuki wao. Asali ya Yemen itawasaidia watu wa Yemen, asali ya Kongo itawasaidia watu wa Kongo, asali ya Tabora itawasaidia watu wa Tabora kutokana na nini? Na jiografia yao. Ndio maana Allah akasema tutatoa asal mukhtalifun alwanu, yenye rangi tofauti tofauti. Imeeleweka? Kisha Allah akasema inna fi dhalik, elimu hii ya nyuki, la aya liqaumi yatafakkarun, ni alama, uthibitisho wa Allah kwa watu wenye kutafakar. Imeeleweka? Ya akhi, mbwa anapokung'ata, mbwa anapofanya nini? Mbwa anakula nini? Mbwa anakula damu, si ndio? Anapokula damu au sehemu yenye uozo uozo, anapokwenda kukung'ata wewe, si ndio? Anakuachia virus, si ndio?
Unavimba.
Unavimba na anakuachia virus, sumu, anakuachia sumu, si ndio? Ili ile sumu ambayo mbwa amekuachia inabidi ufanye nini? Umtafute mdudu mwingine ambaye anakula maua tofauti tofauti. Huyu amekuachia virus, amekula damu ya mtu, amekuletea wewe, ikaingia kwenye mfumo wako wa damu, ikaenda kuacha bakteria virus, ndio? Inabidi utafute mdudu mwingine kama yeye ambaye anakula nini? Maua, ambaye ni nani? Nyuki. Uchukue kile kinyesi chake, kile kinywaji chake anachokitoa, uende ukanywe, ili ile asali ibidi ikafanya nini? Ikasafishe. Ikasafishe nini? Bakteria ambayo mdudu mwingine amefanya nini? Sasa wewe inzi au wewe nyuki. Lakini na afwan, lakini leo kuna magonjwa sio ya janga asilia, kuna magonjwa kutoka maabara, magonjwa ambayo kwamba hayasababishwi na wadudu,
Ila anajitakia.
Ni magonjwa ambayo yanasababishwa na nini? Na mchanganyiko wa kemikali ambazo wanasayansi wanakaa maabara wanatengeneza virus. Kwa hiyo hata ukinywa asali haiwezi kufanya nini? Kupona, kwa sababu aina ya ugonjwa uliokuwa mwilini sio ugonjwa wa janga asilia, sio ugonjwa uliosababishwa na wadudu, ni ugonjwa ambalo maabara imesuka ugonjwa virus umekwenda kufanya nini? Kuwekewa. Umenifahamu? Kwa hiyo ndani kuna sumu ambayo imetoka maabara, hata ule asali za dunia nzima huwezi kufanya nini? Huwezi kupona mpaka ije antibiotic, antidote itakayotengenezwa na aina ya zile kemikali ambazo wanasayansi nini wametengeneza. Corona, ukimwi, UTI za leo, malaria za leo, mbu wa malaria leo, sio mbu wale. Zote ni magonjwa ambayo kwamba sio majanga asilia, ni magonjwa kutoka maabara. Ndio maana kila tunapoumwa hatufanya nini? Hatuponi. Kila tunapoumwa tukila madawa hatuponi, na dawa zake sio dawa za asili, kwa sababu magonjwa yenyewe sio magonjwa nini ya asili, ni magonjwa kutoka maabara. Lakini unapokula asali original au kala maembe, machungwa, mananasi original, ni kwamba itakutengenezea kinga ya mwili ya miaka 10 mbele, miaka 20. Unapokula dawa za maabara, dawa za hospitali, yenyewe haina uwezo kukinga mwili wako, yenyewe haiwezi kukinga mwili wako miaka mingi mbele, itakinga miezi kadhaa. Ukipata ugonjwa mwingine unafanya nini? Unaumwa. Imeeleweka ya akhi? Imeeleweka? Njoo Suratul Baqara. Tumekuja hapa kumtangaza nani? Kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Suratul Baqara, angalia Suratul Baqara, isma alkalima. Angalia tumesema nini maana ya Baqara? Baqara ni ng'ombe. Katika lugha ya Kiarabu, baqara chochote, chombo chochote ambacho kina uwezo kuhifadhi vyombo vingine pia ni baqara. Mpaka bakuri, Waarabu bakuri wanaita bakur, kwa sababu bakuri unaweza katia maji, unaweza kuhifadhia kwenye bakuri kitu chochote, bakur. Kwa hiyo Baqara imeitwa Baqara, Suratul Baqara kutokana na nini? Na faida ambayo sura hii imekuwa jamia, imekusanya mambo mengi, ikaitwa Baqara. Maana ya kwanza. Maana ya pili imeitwa Baqara kwa maana ya ng'ombe mnyama, kwa sababu Allah subhana kuna kitu amekusudia kwenye nini? Kwenye ng'ombe mnyama. Kitu gani? Allah alitaka kuwafundisha watu, nina uwezo kuwafufua watu kupitia nini? Ng'ombe. Esma, sikiliza, kuna mtu aliuliwa Bani Israili, Mayahudi waliua mtu Jewish zamani. Muuaji akawafanya nini? Hajulikani nani kaua. Wakaenda kumwambia Musa, kuna mtu kauliwa, tumekuta mtu amekufa maiti, hatujui nani kaua. Ongea na Allah atuambie nani kaua. Mnifahamu? Wa idh qala, mnifahamu, Musa liqaumi, Musa alipowaambia watu wake baada ya kuwajibu, wamemwambia Musa, ongea na Allah, tuambie nani amefanya, nani ameua. Musa akaongea na Allah, Allah akawaambia waambie wachinje ng'ombe, si ndio? Inna Allaha yaamurukum an tadhbahu baqara, Allah anawaambia hivi, chinjeni ng'ombe ili mpate jawabu la nani kaua, si ndio? Qalu, wakasema atattakhidhuna huzwa, yani Musa unatutania, kwa maana kifo cha mtu kinahusiana vipi na kuchinja ng'ombe? Yani ng'ombe na mahusiano gani na mtu kafa? Imeeleweka? Imeeleweka? Esma, angalia, hawatumii ilmu. Ilitosha kuambia Allah amewaambia chinjeni, ibidi venu waridhike wachinje, si ndio? Esma, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, akawambia na Allah nilinde, nikinge, nisiwe mjinga kama hawa walivyokuwa wajinga. Shekhe, mnaambua mchinje ng'ombe, mnaita muhajaja, mnamjaji Allah. Imeelewa? Nyinyi mnataka mumjue muuaji wenu, hamtakiwi kuleta masharti, mnataka mjue kivipi? Esma, angalia, angalia, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ongea na Allah, mwambie Allah atuambie tuchinje ng'ombe wa aina gani. Ilibidi wakachinje ng'ombe yote, lakini wanaita nini? Discussion. Tunataka tujue ng'ombe wa aina gani. Qal, Allah amesema yeye ni mutakabbir, yeye ni mjeuri. Mmefahamu? Mnapoleta ujeuri yeye anafanya nini? Na yeye analeta ujeuri. Qal, Musa akawaambia innahu yaqul, Allah anawaambia innaha baqara, mumchinje ng'ombe la faridhun wala bikrun, asiwe mkubwa ambaye kashawahi kuzaa na asiwe bikra, asiwe mdogo. Hakuna ng'ombe huyo, yaani ng'ombe asiwe mkubwa mdogo. Kuna ng'ombe design hiyo? Kama hata kuwa mkubwa basi awe mdogo, na kama sio mdogo awe mkubwa. Allah akatakabbar, akawaletea ujeuri, ilibidi mchinje. Akhi, chinjeni ng'ombe, chinjeni ng'ombe, tuambie ng'ombe wa aina gani? Allah akatakabbar. Imeeleweka? Esma, Allah subhana akawaambia Ehe, akawaambia Musa, Allah anawaambia chinjeni ng'ombe awanum baina dhalik, chinjeni ng'ombe wa wastani, awe kati na kati na kati, siwe mdogo wala siwe mkubwa, si ndio?
siwe mkubwa.
Ifalu ma tumarun, akawaambia ifalu ma tumarun, fateni maagizo mnayoambiwa. Yaani msitaki kuleta discussion, msitaki kuuliza maswali mengi, fateni maagizo mnayoambiwa. Imeeleweka? Mtume Muhammad alisema hivi, fa inna ahlaka min qablikum kathratu sual, wenzenu waliopita waliangamia kwa kuuliza uliza mara nyingi, kila kitu utakuuliza, kila kitu utakuuliza, kwa nini, imekuwaje? Watu wengi wameangamia. Allah kawa katakabbar, kawaletea ujeuri. Angalia, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mwambie Allah tuambie huyo ng'ombe rangi gani. Musa anamwambia if'alu ma tu'marun, fateni maagizo mnayoambiwa, wanataka kujua rangi, rangi gani? Qal, akawaambia Musa, innahu yaqul innaha baqaratun safra, chinjeni ng'ombe wa njano. Kuna ng'ombe wa njano duniani? Allah subhana anatakabbar, anawaletea ujeuri, ilibidi mfate oda, ndio mkuu kama jeshini, ndio afande, imeeleweka, imeeleweka. Lakini if'al ma tumarun, fateni maagizo ya akhi. Wanasema tunataka kujua rangi gani, ana rangi gani huyo ng'ombe? Angalia, akamwambia chinjeni ng'ombe wa njano. Akasema angalia, faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, awe na ng'ombe ya njano iliyokolea, hata mtu akimtizama anafurahi, yani awe ng'ombe anayevutia. Wakawajaridhishwa na ile hali. Semenifahamu. Qalu ud'u lana rabbak, ongea na Allah, yubayyin lana ma hi, atuambie huyo ng'ombe wa aina gani. Sema yake hakuna ng'ombe design hiyo. Umenifahamu? Innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe tuliokuwa nao wote wanafanana, hakuna ng'ombe wa njano, wote wanafanana. Kama sio ananyonyesha kazaa au hakuna ng'ombe mdogo, wote wanafanana. Tumwambie Allah, tuambie wa inna insha Allah la muhtadun, tutafanya. Ongea na Allah. Qal, Musa akamwambia innahu yaqul innaha baqaratun la dhalulun, asiwe ng'ombe mwenye kasoro, mwenye udhaifu. Tuthiru al-ardha, asiwe ng'ombe ambaye kashawahi kufanya nini, kulima. Wala tasqi al-hartha, min fam tuthiru al-ardha, Unajua ng'ombe unapata kupanda mbegu, unatibua tibua ile ardhi. Umenifahamu? Sio ng'ombe ambaye
Wengine anavalishwa ng'ombe zile
ng'ombe sio ambaye amefukua fukua ardhi ili kuja kwa ajili ya kupanda mbegu. Wala tusqi alhartha, wala asiwe ameshaye kumwagilia nini? Kumwagilia mashamba. Musallamatun la shiyata fiha, awe ng'ombe ambaye hana aiba, hana kasoro. Qalu, wakasema al'an jita bilhaq, sasa hivi tumekuelewa, kumbe ng'ombe wa design hiyo au tunao, lakini wanjano sijui au tulikuwa hatuna ng'ombe wanjano. Huyu ambaye hajawahi kulima tunaye. Allah akasema fadhabahuha, wakamchinja yule ng'ombe. Wama kadu yafalun, walikaribia wasitaki kufanya. Kwa Musa tumechoka bwana, wewe Musa tena mtu tunachoka kwambia mtu kafa, unatuambia tuchinje ng'ombe wa njano. Wama kadu yafalun. Allah akasema wa idh qataltum nafsa, mlipo ua mtu, fadaratum fiha, mkaficha mkamficha aliyeua na mkaficha aliyeuliwa. Akasema hivi, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Leo Allah, maneno haya Musa anamwambia Bani Israil, alikuwa anawapa khutba baada ya kuambia tushamchinja. Allah leo anamtangaza yule ambaye ameua akajificha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah na Musa na Bani Israil, leo Allah anatoa anadhihirisha mliokuwa mnaficha. Allah akamwambia Musa faqulna dhribuhu bibadhiha, tukamwambia Musa chukua, baada ya ng'ombe kuchinjwa, qila imesemekana mkia na imesemekana ulimi, lakini Allahu a'lam. Lakini Allah akamwambia idhribuhu bibadhiha, chukueni aina ya kiungo chochote cha huyo ng'ombe kama ulimi au mkia, menifahamu, kisha mpigeni huyo maiti aliyokufa. Imeeleweka? Kisha Allah akasema Musa kwa Bani Israil, kadhalika yuhyi llahu almauta. Yule jamaa alipopigwa akafanya nini? Akaamka. Alivyoamka akauliza nani amekuua? Akamtaja aliyemuua yule pale. Katika historia ya dunia, huyu ndio jamaa, ndio mtu ambaye kaishi mara hizo mara mbili. Ameisha akiwa mdogo mpaka akawa mtu mzima, akafa, akafufuliwa tena, akaanza na maisha na moja, akaanza na umri, yani ni mtu mkubwa, lakini akaanza na mwaka mmoja, ambaye hanyonye wala haiti mama, ni mtu mzima, lakini kaanza na umri mmoja, mwaka wa kwanza anajitambua. Simenifahamu? Ndivyo hivyo hivyo yaum alqiyama ya akhi, ndicho kitu anachokitaka Allah. Kwa nini imeitwa Surat al-Baqara? Allah anatufundisha mfano wa Baqara ni kama vile mfano wa Allah akamfufua mtu kupitia nini? Baqara. Imeeleweka? Musa kwamba Bani Israil, kadhalik yuhyi llahu almauta, ndivyo Allah kupitia ng'ombe anakwenda kuwafufua watu yaum alqiyama. Israfil ndio malaika anayefanya nini? Anayepuliza naqur. Mnajua naqur? Naqur ni pembe. Malaika ataambiwa na Allah puliza, anapuliza naqur, watu wanafanya nini? Wanakufa, si ndio? Nafkhatul ula. Malaika ataambiwa na Allah puliza mara ya pili, atapuliza nafkhatu al-akhir, nafkhatu thania, watu wanafanya nini? Wanafufuka, si ndio? Watu yaum alqiyama wanakufa na kufufuka kwa kutumia nini? Pembe.
Si ndio ile akipuliza?
Umefahamu? Pembe ikiwa yaum alqiyama mnafufuliwa kwa nini? Kwa pembe. Vipi Bani Israili mmoja akafufuliwa kwa nini? Kwa ng'ombe. Ya akhi, kwa mkia au ulimi. Kadhalik yuhyi llahu almauta, hivyo ndivyo Allah anafanya nini? Anavyofufua watu. Ukiulizwa Aziz, kwa nini sura al-Baqara, kwa nini sura ya ng'ombe, unaelewa nini?
Naelewa kwamba Mungu alienda Allah
Allah ana uwezo kufufua watu kupitia ng'ombe au kutumia nini?
kupitia ng'ombe,
Naqur, pembe ya ng'ombe au mkia au ulimi. Imeeleweka ya akhi? Umeelewa vizuri? Imeeleweka? Kisha Allah akasema wayurikum ayatihi, anawaonyesha uwezo wake, anawaonyesha ushahidi wake, anawaonyesha alama yake yeye yupo, la'allakum taqilun, ili muwe mna nini? Mnatumia knowledge, mnatumia nini? Akili. Mfano, nawapa mfano ikhwan, nataka tuelewe tumekuja hapa kufanya nini akhi? Tumekuja kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Isma, isma alkalima, angalia, angalia Allah subhanahu anavyosema, anasema hivi, anasema subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, kamathali alladhi afwan, amesema kwenye Qur'an al-Karim, shetani atakanifahulisha, lakini hatuwezi kuweka kituo mpaka Mpaka tumalize ili atadabbur hiki tunachotaka kukizingatia fanya nini, kikae mahala pake. Isma alkalima, angalia Allah amesema, anasema hivi, anasema subhanahu wa ta'ala, isma, anasema angalia, anasema
Ustaz alitumia ulimi au
Afwan. Afwan, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Namrudh mfalme wa Babylon, Babel zaman. Namrudh alipomkamata Ibrahim, Ibrahim alipinga mbele ya Namrudh, hakuna kumwabudu Namrudh. Namrudh alikuwa mfalme wa Babel. Namrudh alikuwa anataka watu wamwabudu. Ibrahim akapinga, akasema hakuna kumwabudu huyu. Akakamatwa Ibrahim. Ibrahim akaweka discussion muhajajatan kati ya mfalme wake na yeye, akamwambia wewe sio ilah, wewe sio unayefaa kuabudiwa. Ibrahim, Allah akasema alam tara ila alladhi haja Ibrahim. Muhammad, Jibril aja kufundisha mtu ambaye amemwekea muhajaja hoja Ibrahim fi rabbihi, kuhusu ufalme wa Allah, an atahu Allahu almulka, baada ya kuwa Allah kampa Ibrahim ufalme. Menifahamu? Moja, mbili, baada ya Allah kumpa Namrudh ufalme, ule ufalme ambaye Namrudh kapewa na Allah, akawa ameweka muhajaja, ameweka mjadala na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mimi ndiyo mfalme, kama mimi ndio mfalme inabidi uniabudu. Ibrahim akakataa. Idh qala Ibrahim rabbi, Ibrahim akasema hivi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Maneno haya yapo kwenye Surat al-Baqara, sura ambayo Allah anatufundisha na uwezo kumfufua na kumpa uhai mtu alifanya aliyekufa kupitia ng'ombe, si ndio? Akamwambia Allah subhana, mfalme wangu ana uwezo kumpa uhai mtu aliyekufa. Qal, yule mtu naye yule mfalme Namrudh akasema ana uhyi wa umit, na mimi pia nina uwezo kumpa uhai mtu na nina uwezo kumuua mtu. Akachukua walinzi wake akamuua mmoja, mwingine akamsamehe. Akasema huyu nimemuua, huyu nimemsamehe. Ibrahim anamwambia Allah ana uwezo kumpa uhai mtu aliyekufa. Yule mfalme na mimi pia uwezo huo nao. Akawaita wasaidizi wake ambao walikuwa na makosa, menifahamu, ilibidi makosa yao wahukumiwe nini? Wahukumiwe kifo, si ndio? Makosa yale mmoja akamuua, mwingine akamsamehe. Sasa unaona huyu nimemuua na huyu nimemwacha kuwa hai. Kwa hiyo na mimi naweza kumpa hai mtu aliyekufa. Imeeleweka? Imeeleweka ya akhi? Ibrahim akamwambia fa inna Allah yati bishamsi min almashriq, Allah analitoa jua kulitoa mashariki kulipeleka nini? Analitoa jua mashariki, faati biha min almaghrib. Wewe jua litoe mashariki, lipokee kulitoa mashariki, lipeleke magharibi. Allah akasema fabuhita alladhi kafar, yule jamaa akazubaa akapata na mshangao. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Au kalladhi marra ala qarya, inasemekana alikuwa nabii kabla hajawa nabii, alikuwa mtu wa kawaida, amepita kwenye kijiji wa hiya khawia, amekikuta kijiji kimekufa chote, simenifahamu. Qal, akasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Allah anaweza vipi kuwapa uhai watu waliokufa yauma alqiyama kama walivyokufa hapa? Yani je, Allah anaweza kuwapa uhai watu yauma alqiyama, watu wote waliokufa? Aliona jamaa kijiji kizima kimefanya nini? Kijiji kizima kimekufa. Akasema inawezekana vipi yauma alqiyama Allah kuwapa watu uhai ikiwa watu wanakufa kama hivi wingi huu? Kijiji kizima kimefanya yani, kama leo hapa kwetu Tanzania watoto tufe, afu aje mtu akasema hii, yani yauma alqiyama kweli Allah atafufua watu kwa wingi huu, idadi hii ya watu, Allah ataweza kuwafufua watu? Imeeleweka? Allah amesema fa amatahu Allahu mi'ata am, akampa kifo yule jamaa, akamhukumia kifo yule jamaa mi'ata am, miaka 100. Mmenifahamu eh? Imeeleweka? Thumma ba'atha, kisha akampa uhai. Qal, Allah subhana akampa na utume, akamwambia kabla ya hapo alikuwa sio mtume, kwa sababu mitume wote wanaamini swala la kifo na swala la ba'th. Mwanzo alikuwa sio utume, kisha Allah baada ya kumfufua akampa utume, akamwambia, akamuuliza kam labith, Umekaa miaka mingapi? Na kila imesemekana huyu jamaa alikuwa ni nabii. Baada ya tukio hili Allah akampa utume. Kisha Allah akamuuliza kam labith, umekaa miaka mingapi? Qal labithtu yawman au ba'da yawm, akasema nimekaa siku chache. Allah subhana akamwambia bal labithta mi'ata am, umekaa miaka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabik lam yatasanna, angalia chakula chako na maji yako hayajaharibika. Bimaana kama nitakafufua yauma alqiyama, nitawafufua watu na miili mengine. Wakati kwenye walikaa chini ya ardhi wameoza, kina kwenda kuwafufua na miili yao ikiwa mipya. Ndivyo hivyo hivyo, miaka 100 nimekufanya ufe na nimekufufua, chakula chako vile hakijaharibika, si ndio? Isma akasema hivi, wanzur ila himarik, muangalie punda wako. Kisha Allah kwambia walinajalaka aya. Sasa wewe nimekupa kifo na nimekufufua, nimekufanya kuwa alama, umenifahamu? Wanzur ila al'idham, angalia katika uwezo wa Allah, kaifa nunshizuha, vipi mifupa tunavyoivisha, umenifahamu? Thumma naksuha lahma, mifupa tunaifanya inaoza, thumma naksuha lahma, kisha tunafanya nini? Tunaivisha nini? Tunaivisha nyama. Falamma tabayyana lah, yule mtu alipopata uhakika wa nguvu ya Allah, qal, akasema a'lam, kuanzia leo nafahamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndivyo hivyo hivyo Ibrahim, wa idh qala Ibrahim arini kaifa tuhyi almauta, Allah nionyeshe. Ibrahim anamwambia Allah, kwani Allah vipi unawafanya hai watu waliokufa? Amwambia Allah nionyeshe, nipe mimi huo ujuzi, hebu nionyeshe njia gani unayotumia kuwafanya hai watu waliokufa. Qal awalam tu'min, Allah kwamba Ibrahim, kwani hujaamini? Qala bala, akasema nimeamini, walakin liyatma'inna qalbi, nataka nipate utulivu wa moyo. Mtume Muhammad amesema aula nahnu aula bishaki min Ibrahim, sisi watu wa leo tunastahili kuwa na mashaka kuliko Ibrahim. Ibrahim ni nabii, kuna tofauti ya shakun na raib. Mu'min hataki kuwa na raib, lakini mashaka ni khulqa. Mashaka ni maumbile ya binadamu, lazima kuna muda una mashaka, si ndio? Akasema hivi Allah kwamba Ibrahim, qala fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege, fasurhunna, wakusanye. Sur, fa idha nufikha fi sur, sur ni kuwaita watu mpaka naqur, lile pembe ambalo Israfil atakapopuliza yaum alqiyama na watu watafufuka, imeitwa sur kwa sababu yenyewe inakusanya watu. Kwa Ibrahim akwambia fasurhunna ay jam'uhunna, wakusanye ndege kama Israfil yaum alqiyama atavyowakusanya watu, si ndio? Imeleweka. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, alikusanya ndege aina tofauti tofauti, kisha kila mlima akaambiwa na Allah weka ndege kutokana na wanavyofanana, si ndio? Kisha Allah akamwambia thumma du'uhunna yatina kasaya, kisha ndege baada ya kuwaweka waite ndege watakuja. Ndivyo hivyo hivyo yauma alqiyama, watu wako makaburini nitakavyowaita kutumia nini? Kutumia pembe. Kisha Allah akasema wa'lam, fahamu Ibrahim, tumia akili, jua anna Allaha azizun hakim, Allah ni mshindi mwenye hikma, ni mshindi kisha ana hikma za hali ya juu. Ndio kitu hapo. Umeelewa nini kwenye nini maana sura al-Baqara? Sura al-Baqara maana yake nini? Ni sura ambayo inatufundisha Allah fanya nini? Ana uwezo wa kufufua kupitia nini?
Pembe,
Pembe, ng'ombe, mkia, chochote kile Allah, kama alivyosema innama amruhu innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah anapotaka kukiambia kitu kiwe, huwa anakiambia kuwa, kitu kinafanya nini? Kitu kinakuwa. Kwa nini? Kwa qaul, kwa kalimatun wahid, kuwa kitu kinakuwa. Fufukeni, watu wanafufuka. Kufeni, watu wanafanya nini? Watu wanakufa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta.